Kabla story ya Nduta ishe ya madawa Vietnam, another Kenyan woman has been arrested in India, pale hivyo karibu na Abu Dhabi pale Mumbai. Hapo kando kuna kuanga na Quickmart base ya Smoky, ameshikwa hapo na madawa za cocaine ziko worth 300 million. Na alikuwa akifikishia hivi master alikuwa apatiwe 1 million. Mimi nataka kuwa dem kama huyu. Unajua huyu ni dem kwanza hardworking, ni dem independent, ni dem anataka kutoka kwa block. But kumbe pia madca pia kwa hadi India we. Me I'll choose to marry mwanamke kama anajaribu kubadilisha maisha kuliko mwanamke anaamka tu kazi yake ni ring light, iPhone, kupiga piga mapicha kwa macho. You better support dem kama huyu. Hao ndo madem tunataka tuwa support saizi. Imagine angepenya manzi apigwe 1M. 1M si unakula vizuri. Ay. Hapo ndo unakunywa hadi chai ya coconut, unakula hadi samaki ya ngamia. Lakini Wakenya na madawa. Anyway, huyu na hata Arabia ndio kuachiliwa sasa.
Wololololololo. Another case. Another case from India ya huyo msichana. Ai, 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 ai. Kenya tumezidi. Juzi tumekuwa ya Margaret Nduta, Mkikuyu. Tena tumeingia ya Mkikuyu mwingine. Even hata wiki mbili hazijaisha. Ladies and gentlemen, what is happening in Kenya currently, hatujui shida iko wapi. Ukiangalia huyo msichana alienda India Tuesday. Kufika India alipitia airport ya Doha akaanguka Mumbai. I think mnajua Mumbai, wale wenye mmekuwa India, you know Mumbai well and good. So my question is, and this is a lot of questions nakuanga nazo without answers. Ule msichana Margaret Nduta time alienda alishikwa na trucks, alipitia Doha. Na huyu msichana yeye ameshikwa huko India, amepitia Doha. Wale watu tuko Doha, are we safe? Are we safe? Okay, leave that one. Tuongelee mambo ya drugs sasa. Huyu msichana wakati ametoa drugs Kenya, akapita airport ya Kenya, akapita airport ya Doha, ni kusema hakuna connection Kenya za drugs. Na ona hata ya nani haijaisha, ya Margaret Nduta haijaisha, tumeingia ya huyu msichana. Guys, we have to listen. There is a problem somewhere. There is a problem somewhere. There is a problem in Kenya. And saa hii nataka tu niwaambie ukweli. Saa hii drugs zinauzwa Kenya, na Kenya now is leading in terms of drugs. Hiyo tu ndio ukweli. Saa hii drugs zote mnaona zinapelekwa nchi zingine, zinatoka nchi zingine, zinatoka Kenya. That's the truth. Na hiyo tu ndio ukweli tunasema, kwa sababu angalia cases na saa hii zikitokea mahali, cases za drugs, cocaine, narcotics, hizo narcotics, marijuana. Tukuje juzi wamekuwa kesi ya heroin. Heroin zote ziko Kenya. Ladies and gentlemen, kitu yenye tunaweza omba serikali ya Kenya, Mr. William Ruto, look on this matter seriously. Since uchukue ushukwani, tumekuwa na mashida ya madawa, wasichana wanatoka na madawa sana sana Wakikuyu. Saa hii cases mingi tuko nazo ni za Wakikuyu. Please look on that matters. Ingia huko airport, wewe ndio unachalipia sifa. You might think that sisi ndo tunaharibu nchi, lakini wewe you are our leader. Look on that matter. Angalia airport. Saa hii airport imekuwa kama biashara ya mtu. Unapita unatoa pesa, umepitishwa. Ukiwa na kashida fulani unatoa pesa, umepitishwa. Ukiwa sawa pia unapigwa tax ati yo ustahili kubeba hii mzigo. And that is what people are going through, Mr. President. Please look on that matter. Unaweza fikiria sisi ndo tunaharibu nchi, lakini nchi ni yako. You are our leader. You have to maintain your country. Please look on that matters, because so far cases za drugs zimejaa and we can't hesitate talking about this. We have to be proud of that and talk about that one, because Kenya now is led, Letting us down. Since ukae president since 2022, mambo ni drugs tu. Shame, shame on us. Mr. President, please angalia on that matters, at least tupate nafasi ya kutumikia nchi yetu, hata kuizungumza vizuri huku nje penye tunafanya kazi. Hiyo tu ndo maombi yangu na maombi ya wananchi wote ambao wananitazama.